Mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu, na siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya watu kupitia alama zilizokuwepo kwenye viganja vyao vya mkono. Alama hizi zinamaanisha nini? Nilishawahi kuzungumzia herufi inayoitwa M, lakini siku ya leo nataka nikuzungumzie baadhi ya herufi na pia tuweze kuwapa watu elimu namna gani hizo herufi zinabashiri mafanikio yao. Alama za kwenye mkono zina ubashiri mkubwa sana juu ya mafanikio ya watu, kama vile ilivyokuwa ubashiri kwenye mambo ya nyota. Kama vile kulivyokuwa nyota inaweza kuonesha mtu fulani ili afanikiwe afanye vitu fulani, basi kadhalika hata alama zilizokuwepo kwenye mikono yetu zinakuwa zina maana kubwa. Lakini si hivyo tu, pia nitakuelewesha namna ya watu wanavyotawalana katika ndoa, kwa sababu ieleweke, katika ndoa, baada ya watu kufunga ndoa, kuna kipengele cha kwenda kumpa mtu mkono. Hiyo pia nitakupa elimu ili wewe uweze kuwa mtawala katika ndoa au katika ndoa unayokwenda kuoa ama kuolewa. Lakini ieleweke, kama wewe una alama IX katika mkono wako ama XX, IX au XX au YX, maana yake wewe, kinachomaanishwa katika huo mkono wako, wewe ni mtu wa kufanikiwa kwa kufanya vitu vya aina mbalimbali. Yaani mafanikio yako hayajajikita kwenye jambo moja. Mafanikio yako yamejikita katika kufanya vitu vya aina mbalimbali, vitu vingi vingi. Kama ni mkulima, uwe mfanyabiashara, uwe mfugaji, mafanikio yako yamejikita hapo. Kama wewe ni XX, YX au IX, ukae na kujua wewe mafanikio yako yamejikita katika muktadha huo. Kwa hiyo kama umeshajijua alama yako ipo katika hicho kipengele nilichokitaja, nini cha kutakiwa kufanya? Hata kama unajikuta ni mtu mwajiriwa ama umejiajiri, basi hakikisha kwamba unajiongezea majukumu kwa kufanya vitu vingine ambavyo vitu hivyo vitaweza kukuletea mafanikio makubwa sana. Kama nilivyosema, wewe pia ni mtu ambaye unakuwa una mambo mengi. Kwa hiyo hata kama wewe tufanye ni umegundua mpenzi wako ana alama hizo nilizotaja, basi ujue pia kuna uwezekano mkubwa sana akawa pia ana mahusiano tofauti tofauti. Kwa hiyo ukishagundua mwenzako ana alama hiyo, ni vizuri sana tukafanya ile kafara ya kumfunga kama ni mpenzi wako, ili aweze kutulia. Maana kiasili watu wenye alama hizi wanakuwa wana tamaa ya kujihusisha hasa kwenye mambo ya mapenzi. Ni watu wazuri kwenye biashara, kwa maana wanakuwa wanaweza kufungua miradi mingi na kuisimamia. Lakini watu hawa wanakuwa wanakera na wanasumbua sana kwenye mambo ya mahusiano, kwa sababu unaweza kukuta mtu ana mke wake, lakini akawa na mwanamke mwingine pale kampangia nyumba, kule na mwanamke mwingine kamnunulia nyumba, kule na mwingine kamnunulia gari. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke na mwanaume wako umegundua ana alama hizo nilizozitaja, basi ukae na kujua unawajibika kumfunga huyo mwanaume katika engo ya mahusiano, asiwe na mahusiano mengine zaidi ya wewe, kwa sababu kiasili kulingana na alama zake za kwenye mkono, huyu ni mtu ambaye anakuwa na mahusiano mengi mengi. Usipomdhibiti, jiandae kulia, jiandae kutelekezewa familia, jiandae kuwa ni mtu ambaye kila siku unakaa peke yako, kwa sababu watu hawa pia kiasili ni watu wanaopenda kusafiri, wanapenda kujipa majukumu ambayo yatawaweka nje ya nyumbani kwao. Yaani watu hao wenye alama hizo nilizokuelekeza hapa, asili yao wao wenyewe wanapenda sana kufanya kazi ambazo zitawaweka mbali na majumba yao, mbali na familia zao. Ndio utajikuta mtu ana biashara Dar es Salaam, lakini baada ya muda kafungua mradi mwingine Mwanza, baada ya muda kafungua mradi mwingine Shinyanga, baada ya hapo kafungua mradi mwingine Mbeya. Asili yao ndio hivyo, kwa sababu mafanikio yao yamejikita kwenye kufanya vitu vingi vingi na wanakuwa na msukumo huo. Kwa hiyo nimetoa elimu hii ili wewe upate kujua. Ukishaona mume wako ama mke wako ana alama hizo, basi haraka tunatakiwa tuweze kumdhibiti. Na kwa bahati nzuri, kafara za kuweza kumdhibiti mwanamke atulie na mwanaume mmoja zipo. Kafara za kumtuliza mwanamke atulie na mwanaume mmoja zipo. Ni wewe mwenyewe tu ukiamua kusaidia. Na ndio maana mimi Dr. Mandoto, watu wengi wanafika kwenye kininge changu au kwenye ofisi yangu wakiwa tayari mambo yao yameshaharibika. Yaani mtu akwambia mume wangu kanitelekeza, ulikuwa wapi mpaka mume wako anakutelekeza? Wakati kafara za kumfunga mwanaume asiwe na mahusiano mengine zipo. Ulikuwa wapi mpaka mke wako anakukimbia? Wakati kafara za kumfunga mke atulie na wewe tu zipo. Kwa hiyo wewe ambao sasa hivi mahusiano yako yako kwenye utulivu, wewe ambaye sasa hivi mpenzi wako ametulia, lakini umegundua ana alama hizo, haraka iwezekanavyo lazima tuweze unipigie mawasiliano tuweze kukusaidia, kwa sababu pia kukusaidia hakuna fedha, ni bure. Mimi naweza kukusaidia bure ama naweza kukusaidia pia kwa maelekezo tu huko uliko ukaweza kufanya. Ukifanya hivyo, naamini ukinifanyia mawasiliano nitaweza kukusaidia. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, na siku ya leo nilikuwa nakupa elimu juu ya alama. Lakini kama mtu wako hana alama hizo nilizotaja au wewe mwenyewe una alama nyingine, Unaweza kunipigia simu pia nikakueleza hizo alama zako zinabashiria mafanikio ya aina gani, zinabashiria utafanikiwa katika jambo gani, kwa sababu kila alama ina tafsiri yake na ina mahusiano yake na ina vitu vyake vya kufanya ili upate kufanikiwa. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii ya Mandoto ili kuendelea kuwa watu wengi na kuweza kupata elimu kwa ukubwa zaidi. Lakini pia nakuomba kama una comment andika hapo chini, na pia nakuomba ulike ili video hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.